Lazima ikanyagwe na miguu, yaani lazima mabibo yasagwe kwa miguu na sio kitu chingine chochote. Yes, hii ni moja kati ya pombe nzuri zaidi, ila inatengenezwa kiasili, kwa hiyo lazima mabibo yakanyagwe kwa miguu, yasagike sagike hadi yaanze kutoa maji au kutoa ile juisi yake. Ile juisi yake ndio inahitajika kuweza kutengenezea pombe. Hii pombe haiwezi ukatwanga haya mabibo kwa sababu ni ya kienyeji, hivyo lazima miguu ya kiasili itumike katika utengenezaji. Baada ya hapo inaanza kuchuruzika kuelekea kwenye tenki ambayo inahifadhia ile pombe. Mabibo yanakusanywa porini ambayo yanaenda kutengenezea ile pombe. Baada ya kuwekwa hapo, yakishakanyagwa vizuri, pombe au yale juisi ya mabibo inavyoanza kuchuruzika kuelekea kule, baadaye yanabaki mabibo ambayo tayari yashabondeka bondeka. Wanachofanya hivi, wanayafunga vizuri ili yaweze kutoa ile juisi yake, afu juu wanachukua majiwe fulani yenye matope ambao wametoa milimani, wanaekea kwa juu. Hapo mabibo yanaanza kuchuruzisha juisi yake kwa haraka. Baada hapo wanachukua ile juisi wanaipeleka kwenye hiki kibuyu chao, au hii tunaweza tukaita kwamba ndo tenki lao. Wanaimimina ile juisi yote, wanaifanyia process nzima ya fermentation. Baada ya hapo inakuwa tayari pombe imeshakamilika. Kwa hiyo inaanza kutoka hapa, kwa mtu anaweza kanywa pombe na akaenjoy zaidi, na inakuwa nyeupe kabisa baada ya kufanyiwa process ya fermentation.